Nguzo ya uchumi wetu, twamshukuru Rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kilimo. Wakenya tuepuke janga la njaa. Kilimo ni nguzo ya uchumi wetu.
Mradi wa uhifadhi wa maji kwa matumizi ya nyumbani umesaidia kujenga mabenesi 10,430 kote nchini. Wiki iliyopita tulitangamana na wakulima katika kaunti ya Baringo, Laikipia, Nyeri na Isiolo. Wakulima wengi wenye mashamba madogo madogo katika kaunti nyingine pia wanaendelea kunufaika na mradi huu.
Mwathani eromba, romba baba e, iromba mwathani e itharimo. Kinya biande munjo torombe, iromba mwathani eromba, romba baba e, iromba mwathani e.
Sauti ya vifaa vya unyunyiziaji maji mashamba shambani mwa Emily Nkuja ni mziki wa kuvutia kwa masikio yake, kama anavyosema.
Sasa kile mmetufanyia, mmefanya mambo mazuri juu tunapiga sasa maji kwa ile viazi, mnaona. Hizi tumboga mnaona hapa, naye unaona iko tayari kukua. Sasa njaa ile inaitwa njaa, hatuwezi shikwa na njaa. Ukipanda kidogo ya ndebe moja, hiyo inakuwa, unaenda unapanda ingine ya mshuku, hiyo unakula. Sasa hakuna njaa tunapata. Vile vile inasaidia kidogo kidogo ya karamu ya watoto wa shule. Sasa hakuna shida.
Emily ana mipango mikubwa ya upanuzi wa shamba lake.
Niko na mipango ya kulima sana. Nipeleke hii shamba mpaka ifike pale kwa barabara. Ili hii shamba yote iwe iko na chakula, mahindi, maharagwe, kuna mali, chakula yeyote ya aina. Ili tuweze kukula, tuweze kwenda kununua, juu ya kununua hatuwezi.
Katika shamba jirani, ushuhuda ni huo huo kwa Grace Njeri anayesambaza maji hayo shambani mwake kwa kutumia pampu inayotumia nguvu za umeme ikilinganishwa na wenzake wanaotumia mitambo ya jenereta.
Hii dam imetusaidia kwa upande wa ukulima, zimetusaidia upande wa kama hukukuwa na maji na unataka ukulima unasaidika nayo. Alafu tumesaidika kwa upande wa shule juu nilikuwa nimepanda viazi ya kwanza na nimevuna nikapata fee. Na kutokea hapo sasa niko na viazi pande hii na hiyo mahindi.
Vile vile, Halmashauri ya Kitaifa ya Unyunyizaji Maji Mashamba imekuwa ikikarabati mabenesi ya zamani ya kijamii yanayotumiwa na wakazi wengi katika sehemu moja na kutumiwa kwa shughuli mbalimbali, yaani community dam.
Now, aside from the household water pans, we've also gone to rehabilitate the colonial community water pans. Now, these water pans range from 20,000 cubic meter to 100,000 cubic meter. And basically, they sit on communities' land. They help communities, they provide water for the community, either for farming, for livestock, or for other uses. And to date, we've rehabilitated over 60 such water pans, again spread in different counties. So this program will continue to be able to reach as many farmers as possible.
Mradi mmoja kama huo wa kijamii ni ule ulio katika eneo la Ontulili huko Timau.
Like the one we are in, which is called John Thia, was a colonial one. And we came in last year when we started rehabilitation. And it was supposed to take 3 months for rehabilitation. And now we hand it over to the farmers. So the farmers has to come, they have to have the chairman, the secretary, that is the management committee, which is supposed to oversee the Production of the dam. And what they're supposed to do as the community, every farmer is supposed to have his own pump, or they can come together, two or three, get a pump, and they will be pumping water from the pan to their individual plots. And now, through their own management committee is when they have the barrel to control the use of the water.
Mradi huu umewanufaisha sana wakazi wa Ontolili na matumaini yao ni kwamba kamwe benesi hili halitakauka.
Nimekuwa nikilima viazi, ngano, mahindi na pia peas. Na kwa huu mradi wa hii dam naona utatusaidia sana hasa kama wakulima, juu kama mimi already nime prepare shamba and I'm ready to plant na nitatumia hii maji. Pia naona itatuongezea tutakuwa na vijana wetu watapata employment, tutaweza kulima na hii maji, tutaweza kupea mifugo yetu maji, na pia tunaweza anzia miradi ya kama kuweka samaki kwa hii damu na pia tubenefit nayo.
Tukiachana na mabenesi ya kijamii kwenye kaunti ya Laikipia, tunaelekea eneo bunge la Tharaka katika maeneo ya Tonyai na Ketheno.
Ili watu wapate kwa wingi mazao.
Hapa tunakutana na mkulima chipukizi mbunifu ambaye ukosefu wa umeme haujamzuia kutimiza ndoto yake ya ukulima kupitia unyunyizaji maji shambani. Akiwa na benesi lililojaa maji pomoni, pampu inayotumia miale ya jua yaani sola imefanikisha shughuli zake za ukulima.
For me, I didn't have electricity. I had to purchase a solar panel for farming, and which could operate with a water pump, of which this is the water pump. The water pump which can operate 2 to 3, 2 to 4 sprinklers. After installing, you need to check on it, because it can even block the machine, the water pump, or there might be some disconnection in the system. So every now and then you need some to check on it.
Je, mipango yake ya baadaye ni ipi?
First of all, after planting them well, I would like to venture into the market and be able to sell my goods on my own first, and after some period of time there, I can extend my land.
Brian Mutuma ni mkulima mwingine barubaru ambaye benesi lake la maji limepiga jeki mfumo wa zamani wa unyunyizaji maji mashamba ambao wakulima wamekuwa wakitumia katika eneo hili kwa miaka mingi.
Initially we had the irrigation based on the, let me say the rivers, of which at some time, due to the large number of subscription from other farmers, at time when we are short of rains, we tend to have minimum water at the shamba. There is this program that was started by the National Irrigation Board, of which we have water pans around. The water has boosted, especially when the water levels go down. Normally we have water that is collected from the water pans.
Ujumbe wake kwa vijana ni upi?
Agriculture being the main source of income in our GDP, I would wish to tell the youth to indulge in something. For instance, when we had the National Irrigation Board having us equipped with a water pan, we thought it differently. We were like, what can we do to add value, of which conforms with the county government Agenda and the national government agenda. We thought it wise, for instance, to have fingerlings, mudfish. They can thrive well in this place. There is a lot one can do.
I am also aware that our young people face significant structural, financial, or technical barriers that limit their access to jobs or entrepreneurship. And indeed, it's for this reason that my administration is taking bold action to eliminate the barriers that prevent our young people from reaching their full potential and opening up opportunities for gainful employment.
Kilimo cha mazao ya kuuzwa, yaani cash crop, kinaendelea kuimarika katika eneo la Kitheno. Miongoni mwa mazao ya kuuzwa yanayokuzwa hapa ni hibiscus kwa ajili ya soko la humu nchini na la kigeni.
This plant is called Karikadi, but the other name is hibiscus. It's just a hibiscus plant, although it is red. This one, we plant it organically. I don't use any chemicals. I don't use any fertilizers. We just plant this so that it can be organic. And we export them to Italy or Japan and Canada, and also we export them to this place, Scotland. We also plant this, export them there. There's a hibiscus jam, there's the hibiscus juice, which we take. I chose to plant this one because here we don't have a lot of cash crop. And I find this one to be a nice cash crop because we sell 1 kilo at 25 shillings per kilo. And maybe you can harvest 100 kilos a day or 200 kilos. That's about 2,500. And I think that makes my life a little bit easier.
Mmea huu wa kujipatia fedha umepigwa jeki na ujenzi wa benesi katika shamba lake.
It is in an area which is a little bit dry. We don't get enough water. It is only this time when the rains came and we earned a lot of rain, I mean water. But before that, we didn't have. Sometimes we plant our crops and they dry up. And that's why I made an effort to dig a borehole just next to this one. But then the irrigation board came with this idea of giving us water pans. As soon as they started digging here, the water started coming up. The water table is very near here, it's not very far. The water started coming up.
Katika eneo la Siakago, kaunti ya Embu, mkulima mmoja aliamua kuendelea na kilimo cha mogoka ambacho anasema kimeimarisha pato la familia kwa sababu ya mradi wa uhifadhi maji kwa matumizi ya nyumbani.
Hiyo ni ripoti tulipata kutoka kwa administration. Tukaambiwa iko watu wamekuja kusaidia watu na anatoka huko kwa nini? Kwa ofisi ya President Pandile. Sasa tukashukuru tukasema ni sawa. Sasa ndio hiyo watu wakaja na kaja na fomu. Sasa tukajaza. Tukaenda tukajaziwa na chief. Alafu tukarudisha tu, alafu tinga zikakuja tukachimbiwa. Ile kazi inafanya sana ni kazi ya kulima miraa. Na ndiona nilipatika sana kwa hii mradi ilikuja ya kuchimba madamu hizi. Na sasa naona naweza nufaika sana sababu wakati kiangazi kinaingia naona kama nitapata mapato makubwa. Sababu ya kuuza miraa ni mapato ya miraa ni mingi. Sababu hata nikichuna miraa siku moja naweza nunua gunia hata 5 ya mahindi. Sasa unaona sasa nikiwa na miraa niko na kila kitu. Hata mahindi, hata maharagwe, kila kitu.
Kuna wakulima ambao wanatumia mabenesi ya kunyunyizia maji mashamba kwa kutumia utaratibu wa mvuto wa kusambaza maji katika mashamba yao, yaani gravity. Mfumo huu Hauhitaji matumizi ya mtambo wa jenereta au pampu ya maji.
Hii maji imetusaidia sana kwa sababu mimi ni mfanyibiashara. Sasa hizi manyanya ninauza, nitakuwa nikihesabia watu huko kwa soko na kuwauzia na makreti. Imebadilisha kabisa kwa sababu maji tulikuwa tukitoa, kutoka hapa tulikuwa tukienda mpaka wakati huko Machakos kutafuta maji. Lakini kama hii demu yangu watu karibu 20 hapa watasaidika na hii maji.
Halmashauri ya NIA imekuwa makini kusawazisha usambazaji wa mabenesi ya maji na kufikia hata wale ambao wako mbali na barabara kama vile wakulima wa Ithanga, kaunti ya Murang'a. Kilimo cha mboga na matunda kimeimarika sana hapa.
Mimi ni mkulima wa miti kama vile machungwa, na pia napenda mambo ya kutengeneza mazingira, hivyo nimepanda mibariti around the shamba. Na upande wa ukulima kama biashara, kama wakati huu tumepata maji, ningependa sana kuwa mkulima wa horticulture, na ndio nimeanza. Napenda kulima vitu kama sukuma wiki, hoho, na kuna matunda ingine ambayo inaitwa thorn melon ambayo inafanya vizuri sana without a lot of care. Kabla kuwe na maji nilikuwa nafikiria, na ndiposa nikaanza kuchimba kisima ambacho nilichimba along the valley. Sasa mvua ikija ilikuwa inazikwa tu, inajaa maji, inabomoka. Sasa ikawa ni shida kubwa. Kwa hivyo wakati hawa walikuja na wakaamua kunichimbia, niliona kama ni Mungu. Machungwa nilipanda kwa sababu nikiwa mdogo nilipata sana shida ya matunda. Kwa hivyo my neighbor hapa ambaye ni mkulima wa machungwa alipopanda, na mimi nikaona ni vizuri nipande. Nikapalilia nasari ya ndimu, alafu nikamuita tukasaidiana, akaifanya grafting, ikawa machungwa venye mnaiona. Ni ukweli ya kwamba with the presence of water, mtu akiwa na maji, hata mchanga iwe ni aina gani, inaweza kumsaidia kwa sababu kuna njia za kuimprove mchanga aina yoyote.
Ili kuhakikisha usimamizi bora wa mabenesi yote ya maji humu nchini, halmashauri hii imewaajiri wanagenzi, yani interns, kwa mujibu wa ajenda ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuwapa vijana nafasi kupata na kuimarisha maarifa ya kiufundi na kitaaluma katika mpango wa utumishi wa umma wa uwanagenzi wanapojiandaa kwa ajira kamili.
We as an institution have engaged interns, fresh graduates from the university, either in the field of engineering or in the field of agronomy, to be able to take these farmers through the right practices, through the right ways of utilizing the water. And as a result, we're seeing farmers being able to adopt this project.
Katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, mabenesi yamepiga jeki maji kutoka mitoni. Katika eneo ambalo mabadiliko ya hali ya anga huathiri pakubwa uzalishaji wa chakula, mradi huu ni wazo ambalo limewarithisha wengi.
Unajua hapo mbeleni ilikuwa shida sana kwa sababu tulikuwa tunachota kwa mto alafu inakauka. Ikikauka tunaachia hapo. Tunangojea tu mvua ikuje tena. Kwa sasa imekuwa sawa, ndio tunaenda mpaka mvua hii maji inaenda mpaka mwaka inaisha. Tunatumia mpaka mwaka inaisha. Na ni mkulima wa sukuma wiki na nyanya na spinach. Vile hii ukulima ya spinach na sukuma ndio iko na pesa karibu sana, iko na pesa karibu sana kuliko hii. Kwanza kama mahindi sasa bei yake imekuwa chini sana saa hii, ndio kila mtu ako nayo. Ukiweka kwa nursery na kama ni kama inachukuanga kama mwezi moja na ukipanda mwezi ingine kama miezi mbili, inakuwa miezi mbili naanza kuchuna.
Sekta ya kilimo.
Je, Ni gharama kiasi gani ambayo wakulima hawa walilipa kujengewa mabenesi haya katika mashamba yao? Habari njema ni kwamba mradi wa uhifadhi wa maji kwa matumizi ya nyumbani ambao unaunga mkono nguzo ya kujitosheleza kwa chakula chini ya ajenda kuu ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta unatekelezwa bila malipo yoyote kwa yeyote ambaye ako na nia na ambaye shamba lake linaweza kustiri benesi la maji, masharti yote yakizingatiwa.
Na hatukuwa tunajua kama kuna kitu kama hii. Tulikuwa naona kama ni mchezo. Siku moja ilikuwa natoka soko nikakuta tinga iko hapo kwao. Ni jirani yangu hapo, hiyo mboma yangu ni hiyo iko hapo. Nikaambiwa nakuja kuchimba mashiranga. Kaniuliza kama naweza penda kuchimbiwa. Kamwambia sina pesa ya kuchimba. Kaniambia hapana, sio pesa. Hii kitu imepeanwa na ministry. Kwa hivyo ni yule anataka. Alafu akatueleza masharti ile inatakikana. Nikamwambia ni sawa. Tukachimbiwa siranga.
When this water pan system, I mean, project came, I thought now this is one way of storing my water. Because just I had here, there's a small river, there's a small stream. So this water from this stream comes and enters into the water pan, and it is stored there. The rains have stopped, but for me, I have not started, I mean, stopped planting. I was still planting my maize. And then by maybe the end of the next month, I'm going to be selling my green maize. And one green maize is 5 shillings. And that is my profit. So if it was not because of this water pan, then I wouldn't be there.
Our target is to do 125,000 water pans to be able to irrigate, to put an additional 125,000 acres of land under irrigation. We try as much as possible to reach everybody because we are getting applications in thousands of numbers. Even those who have benefited, some even want a second one, want a third one, want us to expand theirs, and we are going slowly by slowly.
I'm thanking His Excellency Uhuru Kenyatta for bringing this project to us farmers.
Kwa Rais Kenyatta nimemshukuru sana kwa ile kazi ametufanyia hapa Ithanga.
Hii kitu ilikuwa naomba. Sasa ilikuwa naendesha tinga kama hiyo. Kama naweza ipata ikuje kwangu isimbe kashimo kadogo na imekuja ndio hii. Kwa hivyo ni furaha. Furaha tele kwa serikali kuu.
Ujumbe wangu kwa serikali kuu ni kwamba tuna shukurani kubwa sana kwa kutukumbuka, hasa mwananchi wa kawaida huku ako na shida kubwa sana, na akiwa amekumbukwa na serikali kuu tuko na raha sana, na tunaona wanakumbuka wananchi wa kawaida.
Sasa tunashukuru kabisa, hakuna lingine tuko naye, ni kusema serikali, Mungu awabariki na wabariki milele. Juu hii mandemu imetufanya mazuri mazuri ili hatuwezi sema.
Wakenya hatuna budi kusema ukweli,